Tunajivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha.
Asalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, mimi naitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi cha Hodi Hodi Mtaani. Hodi Hodi Mtaani ni kipindi ambacho tunakifanyia hapa mtaani kwetu. Naona hapa tuko kwenye mtaa wa Rugenge na leo tutazungumzia kuhusu maisha ya hapa mtaani kwetu. Ungana nami zaidi upate kujua mengi zaidi yanayojiri hapa mtaani kwetu Rugenge. Hodi mtaani, habari yako kaka?
Nzuri mama, mimi naitwa Hamisi,
Unaitwa nani? Unaitwa Hamisi, unaelekea wapi?
naelekea sokoni.
Unaelekea sokoni. Hamisi, nilikuwa nataka nikuulize swali. Hapa unaishi hapa hapa mtaani?
Mimi naishi hapa.
Hamisi, nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu hali hapa mtaani kwetu. Hapa mtaani mnaishiaje?
Hapa mtaani kabisa, tunaishi vizuri, lakini matatizo tu ya maafa na hali zingine za afya, tunakosa maji, tunakosa yaani vitu tu kama na hivyo vya kuendelesha mgini yetu ya hapa Rugenge.
Kaka Hamisi, ni kweli nimesikia hapa Rugenge, katika mtaa wa Rugenge mnasumbuka sana na swala la maji. Swala hilo mnalifikiriaje? Aidha mnataka serikali iwasaidie nini?
Tunaomba kwa serikali iweze kuona kabisa kama hii mwingine ina watu na inahitaji afya nzuri, na waweze kabisa kutuletea mabomba kwa kila aveni, yaani ili watu wasisumbuke tena na maji.
Kwa hiyo kila mtaa hapa Rugenge hakuna hata bomba moja.
Hapa mtaa wa Rugenge kama vile hapa juu hakuna hata bomba. Bomba ambayo iko pale ina matata sana, ni maji ambayo yanatoka kule juu, lakini hayatoshi kwa watu ambao wako pale.
Kwa hiyo hayo maji ambayo yanatoka huko juu ndo mnatumikisha mwe wote, yani mtaa mzima mnatumikisha hayo maji tu yenye yanatoka huko juu.
Ndio, ni juu ilikuwa ni bomba mbili, lakini hii moja haitoshi tena maji, yaani tio imetoboka, hakuna hata mtu ambaye amekuja kuitengeneza.
Kwa hiyo hayo malalamiko ya tio kutoboka mlishalalamikia serikali, isha wasaidia nini?
Hapa tuna serikali, hapa kuna chef d'avenue, kuna chef de quartier, wanajua ile mambo na ile yote ni serikali, na njoo watu wa kufanya ile kazi.
Na huyo chef de quartier na chef d'avenue mlishawahi kumufikia na kumuonesha malalamiko yenu? Kwa sababu mwanadamu ni maji.
Ndio yale malalamiko wameyasema, kwa sababu tulikuwa tunatumia hii bomba hapa na wanajua ya kwamba ilikuwa ni maji ambayo ilikuwa inasaidia watu, lakini gisi ile tio imetoboka, watu wamefikia chef d'avenue na chef de quartier, wanajua ile mambo, lakini hawajafanya lolote.
Kwa hiyo kaka Hamisi, yani changamoto hiyo tu ya maji ndo inawasumbua hapa mtaani Rugenge, hakuna ingine tatizo yote ambayo inawasumbua?
Matatizo ni mengi, lakini kuna tatizo ambazo hauwezi kulalamika na zingine ambazo ziko kabisa publique na zile zinafanyiwa kazi na gouvernement.
Sawa, nilisikia unazungumzia swali ya maafa. Maafa kivipi?
Unajua tena kwenye pako watu maafa yanajitokeza mara kwa mara kwa ajili ya kukosa huduma mbalimbali, afya inatesa watu, hali ya uchumi ni vile tu, na ndio maana maafa yanatokea mara.
Kwa hiyo unataka kuzungumza hapa mtaani Rugenge hakuna hata hospitali moja?
Hapa kwetu Rugenge tunawasema kuna hospitali ni moja tu, ile ya Wamaser, tena bei ni mingi sana.
Kwa hiyo hospitali ni moja ya Wamasere na wanawatidia bei sana. Kwa hiyo watu wanajikuta wanakufa na maradhi kutokana na ile kutokuwa na uwezo wa kuwapeleka watu hospitalini.
Ile nachangia kwa sababu kama afya haina mzuri na bei iko mingi, kwa hii hali ya watu hawajiwezi, wanafika pale kama hawana pesa yenye iko tayari, matibabu hawawezi kupata, na ile inasababisha kifo kwa watu.
Asante, asante sana kaka Hamisi. Mungu akubariki.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Tantine.
Unaitwa Tantine. Tantine, wewe ni mkaaji wa hapa Rugenge?
Ndiyo.
Umeolewa?
Hapana, niko nyumbani.
Uko nyumbani. Dada Tantine, nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu hapa mtaani kwetu Rugenge mnaishiaje?
Tunaishi, tuko na tatizo sana ya maji, hospitali tunakosa maradhi mingi sana.
Kuna tatizo ya maji, hospitali na yani hilo tatizo linawasumbua sana. Kwa hiyo mshawahi kulalamikia serikali kutokana na haya matatizo?
Ndiyo, tushawahi kuwalalamikia serikali, lakini serikali haitupatia hata jibu.
Haiwapatia hata jibu. Sasa mnaishije na mnapata changamoto gani kutokana na hayo matatizo?
Tuko maji sawa, maji tuko ndashota kwenye kisiwa, maji tunashota kwa Kavimvira, maji haina mo dawa, matatizo kama na hayo.
Na mkikunywa hayo maji yenye hayana hemo dawa, mnatumikisha maji hayana hemo dawa, yani hayawaletei hata matatizo kidogo?
Yanatuletea matatizo juu ya magonjwa, tunagonjwa kolera vya vile.
Sasa Datantine, na kutokana na haya maradhi ya corona virusi hapa kwenu mtaani mnafikiriaje? Aidha mnachukua changamoto gani kutokana na hayo maradhi?
Serikali tuambia tu nafaa distance ya metre, na hivyo tunaikamata sheria kama vile. Hapana kuna kusalimiana kwenye mkono, hakuna kupana kubuso kubuso, ndio vile.
Sasa Datantine, mlishawahi kumfikia chef de quartier wenu aidha chef d'avenue kumuonesha hayo malalamiko?
Ndiyo, tushawahi kumfikia turu moja, haiko hata turu moja, hata mara pili mara tatu, anatuambia tu tusubiri atatupatia jibu.
Atawapatia jibu. Sasa yeye anawaambia msubiri, atawapatia jibu, mpaka leo jibu hamjapata. Anafikiria mnaishije na mwanadamu ni maji, mwanadamu anapaswa kuwa na hospitali kwa sababu matatizo ni mengi sana.
Ndiyo, unajua serikali tunasemaka kila wakati, tunalalamikaka na kwenye maredio tunapiga hata simu, lakini hawatupatii jibu. Tunasubiri tunasubiri jibu hatuipati. Sasa na sisi tunaona kwenye jibu takia kutokea ni heri tunaangalia kwenye tutajikweche, tunapata yale maji ile watoto wakigonjwa ile desa tunaenda wanunulia dawa.
Asante sana Datantine.
Ndiyo, asante.
Hodi hodi mitaani, kama unavyosikia kina mama wanapiga makelele kwenye mtaa wa Rugenge. Yani matatizo ya maji ni makubwa, ni makubwa sana katika mtaa huyu. Matatizo ya hospitali nayo pia ni makubwa katika mtaa huyu. Habari yenu hapa? Mama, unaitwa nani?
Mie naitwa Rehema.
Unaitwa Rehema. Mama Rehema, wewe ni mtu ambaye unaishi katika huu mtaa wa Rugenge?
Ninaishi hapa kwa hii mtaa wa Rugenge tu hapa hapa kwenye mtaa wa Rugenge.
Sasa mama, nilikuwa nataka nikuulize hapa mtaani kwetu Rugenge kuna matatizo gani? Aidha mnaishije katika huu mtaa wa Rugenge?
Tunaishi tu shida shida tu ya kuteseka tu hivyo, mai hakuna. Hopitale tuko tunagonjesha watoto wanatukufia juu ya nini? Juu ya kukosa hopitale. Uko naenda kwa hopitale banakwambia $100, ile $100 hauna nayo. Utatunzisha sa mtoto aye, ikifika kumwisho ule mtoto anakufa vile.
Sasa mama, katika hayo matatizo yote ambayo mnayapata katika huu mtaa wa Rugenge, mshawahi kuona hata serikali basi kuwalalamikia malalamiko yenu?
Serikali sinayo inaviona dada. Tuko tunaenda banao na wewe nao wako naona gisi watu wako nakufa sana juu ya kukosa makosefu ya kusema.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaogopa kusema ukweli, yani wanaamua bora wafe tu kwa sababu ya kuogopa kusema ukweli.
Juu ya kusema nikienda pale ndazeekea pale, hakuna mwenye atanitoa pale juu ya kukosa franga.
Kwa hiyo unapashwa kulalamika yani ushawahi kumlalamikia nani? Chef de quartier mshawahi kumpatia malalamiko aidha chef d'avenue?
Hata chef naye anaviona iko mwa hii Rugenge, chef wetu njoo huyo iko nasema hapo, naye anavijua na naye anaviona.
Sawa sawa, nashukuru sana dada. Kwa kweli malalamiko ni mengi katika mtaa wa Rugenge. Watu wanalalamika mahopitali hakuna. Watu wanapiga makelele, wanasumbuka sana na maji, wanatumia maji ya kutoka huko juu mlimani. Walishalalamikia serikali kutokana na swala hilo la maji, lakini serikali haiwaangalii, haiwasikilizi. Kwa kweli serikali yetu uwafikirie, kwa sababu ni wanadamu na wenyewe pia wana haki ya kutendewa ubinadamu, kwa sababu mwanadamu bila maji sio mwanadamu kabisa. Kwa hiyo serikali yetu jitahidi sana, watu hao wanalia kuna maafa, watu hao wanalia kuna maafa zaidi kwa sababu ya magonjwa. Akifika kule hospitali wanampa fakturi ya $100, anajikuta hiyo $100 kwake hata dala moja anakosa. Kwa hiyo anajikuta kuliko nimpeleke mtoto kule hospitali nilipe dala 100, kwa hiyo afadhali tu nibaki hapa nyumbani. Anajikuta mtoto anakufa, aiza mtu mzima anakufa kutokana na hiyo hali ya kutokuwa na mahopitali na bei kali zaidi. Kwa hiyo serikali yetu tunawaomba kabisa muwasaidie watu hao, muwasaidie kabisa, kwa sababu matatizo hayo ni matatizo magumu sana. Maji na maradhi ni tatizo ligumu sana katika maisha ya binadamu. Mtazamaji, kipindi hichi kililetwa na mimi Ramla Majaliwa. Yani nakwambia tukutane wiki ijayo.